Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Unaambiwa kwamba taarifa kutoka kwenye habari mbalimbali za kimichezo ni kuhusiana na taarifa kutoka Dar es Salaam Young Africans ambazo zimekuwa ni taarifa za kushtua, mengi yakiweza kusemwa, lakini kupitia 5 Media tunaenda kukuletea habari za kina. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Yanga avurugwa na Chama, alichokisema AZ iki hapa muweze kumsikia. Kocha mkuu wa Yanga Sidi Mavoki amemsifu kiwango cha kiungo mshambuliaji Clatous Chama akisema ni cha hali ya juu na ndiye aliyebadilisha mchezo wa kasi wa kushinda mabao mawili katika mchezo mmoja uliopita wa ligi kuu NBC Premier League kati ya Namungo uliochezwa katika uwanja wa Majaliwa Luanga mkoani Lindi. Kocha huyo pia alisema ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake akisema wanapanda taratibu ingawa bado hawajaiva asilimia zote, hasa upande wa pumzi na utimamu wa mwili. Yanga imeendelea kupata ushindi pamoja na kuweza kukaa katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu NBC Premier League. Kumbuke ilifungwa bao moja dhidi ya Azam FC Novemba 2 mwaka 2024 na mabao 3-1 Novemba 7 mwaka huu, na kisha kuungukia pua kichapo cha mabao mawili dhidi ya Al Hilal ya Sudani kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Angalau kocha huyo alisema kwamba ameridhishwa na kiwango cha wachezaji wake katika mchezo ambao aliuona, na akisema kwamba ameweza kukaa sawa. Alisema kwamba ninajua tumepata pointi tatu muhimu, lakini tunatakiwa kupandisha tena timu viwango. Sasa bwana mkubwa, baada ya mchezo ule kuweza kushinda, basi mambo yamezidi kwenda vibaya tena kwake, ambapo amekubali kupoteza mchezo mwingine kwa kuruhusu magoli mawili dhidi ya MS Alger. Naambiwa kwamba licha ya kipigo cha mabao mawili alichokipata katika uwanja wa Julai 5 jijini Algeria nchini Algeria dhidi ya MC Algeria katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya Yanga imesema haijakata tamaa, kwani kupata pointi 12 zilizobaki na kuzipigania ambazo zinaweza kuifanya timu hiyo kusonga mbele kwenye kundi A na kutinga hatua ya robo finali. Akizungumza nchini Algeria, ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amekiri kuwa na hali mbaya na wapo kwenye wakati mgumu, lakini amesema ndio mchezo wa soka ulivyo, kwani hata klabu kubwa duniani Man City wanapitia katika wakati mgumu kama ambao wanaopitia Dar es Salaam Young Africans. Anasema kwamba hayakuwa matokeo rafiki na ya kujiandaa nayo. Huwezi kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii ukiwa na mategemeo ya kupoteza. Lengo letu lilikuwa ni kushinda, lakini ndio maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Tumeweza kupoteza mchezo ambao tulidhani kwamba tutaweza kushinda. Tumeona hata Man City nayo haifanyi vizuri, inapitia kwenye wakati mgumu. Kikubwa ni kurudi tena imara, haitakiwi hali hii kuendelea, alisema Ali Shabani Kamwe. Mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africans itazidi kuwa imara na kuwa bora. Anasema kwamba naamini kwa ukongwe wa taasisi yetu hii ya Dar es Salaam Young Africans tutarudi kwenye ubora wetu. Matokeo haya yameniumiza kila mtu, yameumiza mwalimu, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi, lakini kwa kauli moja lazima tukubali ukweli, matokeo haya yanaweza kuikumba timu yoyote duniani nyakati hizi zinazopima watu uimara. Wanachama na mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa watulivu, kujiandaa na mchezo unaofuata ili kurudi kwenye reli kama ilivyokuwa kawaida. Anawahakikishia wananchi Ali Shabani Kamwe kwa kusema kwamba tunahitaji pointi 12 zilizobaki kusonga mbele, tunaamini tunaweza kuzipata kama tutajipanga, alisema Ali Shabani Kamwe. Yalikuwa ni mabao mawili walioweza kufungwa dakika ya 64 pamoja na dakika 90 ile ya nyongeza, baada ya kupoteza kwa idadi kama hiyo mabao mawili Novemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuendelea kubuza mkia kwenye kundi lao. Yanga sasa imebakisha michezo mitatu dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Disemba 14 mwaka huu, na mchezo mwingine utakuwa ni Januari 3, ambapo pia Januari 10 itakuwa ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani kabla ya kumaliza mchezo wao.